Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Of course, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa kusikiliza habari kwenye media tofauti tofauti, basi mpaka sasa hivi utakuwa ni nini hasa unakijua kinacho happen kunako nchi yetu ya Tanzania. Kuna habari ambazo zimetambaa kuanzia siku ya jana mara baada ya vifo vya watu takriban 20 kutokea kule katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo wamekufa watu 20 na kujeruhiwa watu 16 na majeruhi wako katika hospitali za Mawenzi pamoja na KCMC. Tukio hilo lilitokea mara baada ya kuwa na mkutano ama kongamano lililofanyika katika viwanja vya Majengo pale mkoani Kilimanjaro mjini Moshi, ambapo basi kongamano hilo lilikuwa linahusu mambo ya maombi, ambapo ilikuwa inaongozwa na mchungaji Bulldozer Mwamposa, ambapo Boniface Mwamposa alipokuwa na tukio hilo, basi wakati watu wanamalizia malizia waliwekewa mafuta katika geti moja yalimwagwa kwenye turubali, then watu wakawa wanapita ili basi kwa mujibu wa yeye mwenyewe Mwamposa kwamba mafuta yale yana upako na yanamaliza shida zote ambazo kila mtu anakuwa nazo. Watu wametoka katika sehemu tofauti tofauti, sio Kilimanjaro pekee yake, wengine wametokea Arusha, Tanga, Manyara, wote basi wako huko, na asilimia kubwa basi pia walikuwa ni wageni ambapo ni majeruhi mpaka sasa hivi. Sasa kufuatia tukio hilo basi tumepata kuona kitu ambacho kimetokea mpaka Bulldozer mwenyewe aliweza kukamatiwa mkoani Dar es Salaam, ambapo ilithibitishwa na waziri wa mambo ya ndani, ambapo amesema kwamba basi anarudishwa mkoani Kilimanjaro ili kuendelea na sakata hilo. Lakini pia wachungaji wenzake ambao walikuwepo mkoani Kilimanjaro akiwemo mchungaji Elia, basi pia wenyewe mpaka sasa hivi wako chini ya mikono ya polisi. Pia mkuu wa mkoa Anna Mghwira amethibitisha tukio hilo, lakini pia amethibitisha kurejeshwa kwa Boniface Mwamposa mkoani Kilimanjaro, mahali ambapo tukio husika lilipotokea. Sasa ishu nzima ambayo imenifanya nikusogezee hapa kunako Public Media na mimi Queen of Social Media Ray Kavishe ni kwamba tunajua kwamba bidada Nandy ni mtu ambaye amekuwa akisali kunako kanisa hilo la Bulldozer Mwamposa. Sasa kwa ajili yeye anasali huko kwenye kanisa hilo la Arise and Shine, basi ameguswa na kitu ambacho kimemkuta mchungaji wake, kwa kuwa kwa kweli kilichomkuta nabii huyo mpaka sasa hivi hatujajua nini hasa kitakuwa ni mwisho wake, kwa kuwa waliokufa ni wengi sana. Watu 20 sio idadi ndogo kwa kweli kwa wakati mmoja. Sasa Nandy ameposti picha ya Bulldozer Mwamposa kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa 20 yaliyopita, ambapo alipomposti Boniface Mwamposa aliweza kuandika hivi, mimi nanukuu kile ambacho amekiandika Faustini ama Nandy. Ameandika "Arise and shine in Jesus name. Poleni kwa familia zote zilizopata msiba. In God we trust." Kitu kama hicho basi kimeonyesha kwamba Nandy ameumizwa na kitu ambacho kimetokea, especially kikubwa ambacho kimempata mchungaji wake, kwa kuwa mpaka sasa hivi hajajua hatima ya Bulldozer Mwamposa itakuwa ni ipi ama itakuwa ni nini. Waumini mbalimbali wanaosali na Nandy, wadau mbalimbali pia wamekuja kutiririka na kila mmoja alikuwa na maoni yake. Anaitwa Abadi Beatrice anasema "Always may apostle arise and shine, in God we trust." Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Jasmine anasema Mungu awe pamoja naye, akimwombea Mwamposa baraka hizo. Lakini pia Edward Mohame anasema taarifa zako tunazo aisee. Hiyo comment yake kidogo haina mashiko. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Ken Wilfred anasema huyu si ndo kachinja watu huyu. Of course ni maoni ya kwake yeye anayoyawaza yeye binafsi. Mpaka sasa hivi hakuna anayejua lile tukio limekaa vipi na ilikuwaje kuwaje, kwa kuwa uwanja ule wa Majengo kwa the way tumeufuatilia na tumeuona una mageti yasiyopungua mawili, ambapo Mawili kama mso mawili ni matatu, ambapo geti moja tu ndio lilikuwa linatumika kwa ajili ya watu kutokea na kukanyaga ile mafuta. Sasa hatujajua kwa nini kulikuwa hakuna utaratibu muhimu ama maalum ili watu waweze kutoka kwa utaratibu bila kuleta madhara ya aina yoyote. Of course, siku ya jana mchungaji huyu ama mtume huyu aliweza kuendesha ibada yake kule mkoani Dar es Salaam kunako kanisa lake hilo la Arise and Shine, ambapo pamoja na hayo yaliyotokea aliweza kuongoza ibada ya kwanza na ya pili na kuombea keki ambazo anaziombeaga then anatupia watu wanagombania. Kwa hiyo hichi naona kama ni kiutaratibu chake yeye ambacho amejiwekea, na tunaamini kwamba serikali basi inaweza ikaingilia kati na ikaangalia ni utaratibu gani ambao anaweza kutumia Boniface Mwamposa kama atakuwa huru na kila kitu kitaisha. Mimi niseme tu timu nzima ya Public Media tunasema tu pole kwa majeruhi wote, lakini pia pole kwa wote ambao wamekutwa na msiba katika familia zao. Tunasema tu rest in paradise kwa wote. Mungu awe na wote ambao wametangulia mbele za haki, awalaze mahali pema peponi. Tunasema kwamba mbele yetu nyuma yao. Rest in peace kwa wote ambao wametangulia mbele za haki, lakini pia pole kwa familia zote. Ibada ya mazishi itafanyika siku ya leo kunako viwanja vya Majengo, hapo hapo tukio lilipotokea. Miili yote 20 itakuwa pale na ibada na kuagwa kote basi utafanyika pale kukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira. Mimi nisipende tu kukuambia endelea kuwa karibu na sisi kwa updates zingine zote kuhusiana na tukio hilo, lakini pia ni kwambie kwa ajili ya habari zingine unatakiwa tu baki na sisi hapa Public Media. Mimi naitwa Rehema Kavishe, ukiniita Queen of Social Media Ray Kavishe pia utakuwa hujakosea. Niseme tu kila laheri, nikutakie siku njema kwako.